Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole, ambapo jambo ambalo amelizungumza Juma Lokole bwana limemake headline huko mitandaoni, sio kawaida, kutokana na baadhi ya mazungumzo, maneno ambayo ameyasema. Kiukweli watu wengi sana wamebaki mdomo wazi na hawakuwa wakitarajia kwamba Juma Lokole anaweza kuzungumza vitu kama hivi, lakini hivyo ndivyo alivyozungumza. Kwa mujibu wa Juma Lokole mwenyewe, amefanya mahojiano na kueleza jinsi gani ambavyo anavyomshukuru Diamond Platnumz, amemsaidia vitu vingi, na pia vile vile akafikia hatua ya kusema kwamba yani yeye asingefika pale alipo bila ya Diamond Platnumz. Hivyo basi yuko radhi, anawapenda watu wengi sana hapa Tanzania au ma celebrity wengi sana anawakubali na amekuwa akiwasupport, lakini ukizungumzia issue ya Diamond hakuna wa kumfananisha naye kwa upande wake, na akasema kabisa kwamba hata kama Diamond akitaka kumtoa msukule, yeye Juma Lokole yuko tayari. Yani iwapo kama Diamond akiona mambo yake hayaendi sawa, yani Diamond akiangalia akiona vitu vyake haviendi, inahitajika labda amtoe mtu msukule, basi ajue kabisa kwamba Juma Lokole yuko tayari kwa ajili ya kutolewa msukule, ili mradi tu Diamond mambo yake yaweze kwenda. Lakini Juma pia vile vile ameainisha watu wengine ambao wanawakubali ni familia nzima ya Diamond Platnumz, wakina Lulu Diva, wakina Elizabeth Michael, wakina Kajala na Paula, na wengine wengi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kitendo cha Juma Lokole kusema kwamba yuko tayari kutolewa msukule na Diamond Platnumz ili mradi tu mambo yaende.
Shingo yangu mimi niko radhi kwa lolote lile. Diamond hataki kusema Juma leo tunakutoa msukule kwenye familia, mimi family life.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, niko tayari nifanye hata msukule kwa sababu nampenda sana Diamond Platnumz. Hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeripoti. Kuna page nyingine amesema kwamba bwana, yani Diamond Platnumz niko tayari anichukue hata msukule mambo yake yaende. It is what it is. Hicho ndicho alichokizungumza Juma Lokole. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie una kipi cha kusema katika comment section hapo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.